Kwa msichana wangu imeniongeza sifa.
Mm.
Msichana wangu amekuliwa na vijana wenye pesa, wenye mali. Nikakataa. Kwa nini?
Labda uniambie.
Tabia, hulka na miene.
Mwenendo.
Sasa unaona ile wakati ulikuwa unatoa mahari, ulitoa ng'ombe, ulitoa mbuzi, uliacha bahasha.
Hapana, sikutoa. Hapana. Hapana.
Ni nini ile ulikuwa umetoa?
Kondoo.
Ngapi?
Mbili.
Sasa unaona hao kondoo wako wawili wagonjwa ulitoa. Hatukukukataa nayo, tulikukataa nayo kijana yangu.
Mm.
Hatukukataa juu ya ufupi, ama tulikukataa?
Hamkukataa.
Si unaona hata sura hatukuangalia. Sasa tuliangalia.
Ningekosa bibi.
Sasa wacha nikwambie. Tulipigiwa simu ati kijana ya Wilfosa amecheat.
Mhm. Aha.
Mimi kusikia hiyo nilitoka kutoka hapa mpaka Mombasa, tulimupiga. Tulimupiga. Newe mwana kuo. Kwanza nini mama ya Salome alimshika tu mguu nge. Mimi nikamshika shingo ngi. Ile wakati nafinya shingo hivi. Ndio nikaona wololo. Hii kijana iko na alama ya kwenda kuzimu. Nikajua hii kijana haijajipanga, imepangwa. Na baada nataka kupangua familia kwa mpango wa kando.
Pola, shindwe, shindwe, shindwe.
Uzuri wewe kijana yangu ni dik
Deacon.
na unapenda kumalizia kitu umeanzisha.
Haleluya, haleluya.
Kwa hivyo naomba mzidi tu kuweka Mungu mbele na hiyo harusi itafanyika.
Mm.
Hata kama itabidi ninyonge simba kwa mikono yangu miwili, nitafanya.
Ehe.
Ni sawa, kabidhi.